My good name is Jane Sheila. Welcome to my YouTube channel. Click, share, subscribe and comment down there. So, my pregnancy journey, that's the topic for today. That's what we'll be talking about. And congratulations to every mom out there who is pregnant. I know it's not easy, but keep up the good work, mom. So for me, it was not an easy one. I could say haikuwa rahisi, lakini Mungu alisaidia. So mine, the time I discovered I was pregnant was the first month after missing my periods. So nikakuwa cautious, nikajiuliza what's not happening. So ndio hiyo mimi mbio mbio ni kutafuta machumvi na urine, nifanye zile test zetu za home remedies. So I was being helped by a friend of mine juu alikuwa pregnant. Yeah, ndo alikuwa the latest pregnant mom. Sijui kama ina make sense. Yeah, so nikampigia nikamwambia, hey, my friend, it's like this and this, how can I know that I am pregnant? So akaniambia, where are you right now? Nikamwambia I was at a job, a perfume job. Nikamwambia niko job. So unaweza nisaidia je? Akaniambia, do you have salt there? Nikamwambia yeah. Si ndo huyo mimi kwenda mbio mbio kwa toilet kutafuta whatever. Ndo huyo mimi nimerudi na urine na salt. So I'm there testing, testing. Oh my God, guess what? The results were positive. Mi aki nilikuwa ninalia uncontrollably. Juu sikuwa naamini. I didn't expect that in the first place, but here it is. Kwa mikono zangu. Wa. Sema wa. Nilikuwa na friend hapo hapo kwa hiyo duka. Nikamwambia since I can't be able to go to a chemist right now, niende test, could you get me one? He was so kind to do so, akaenda akaniletea. So I was so nervous. Nilikuwa tu najua hii ikikuwa positive, that's the end of me. Why? Because niko at my mom's home. Ndo hii hata I didn't go for an attachment juu sikuwa nimefanikiwa kupata. So it was just, I don't know what to even describe it. It was chaotic at the moment. So my mom alikuwa like, sasa umeenda hii job, hujapata attachment, ndo hii sasa uko na ball. Sheila, are you okay? Hey, my God. So I went, did the test, and it was positive, my friend. Mi nakwambia sijui nilikuwa nasikia aje. I was so devastated, frustrated, everything. I was even depressed at the moment. Juu sikuwa nina expect such a thing. Sorry, that's my child in the background. So, ndo huyo mimi. So at first, nilishangaa whom to tell at first. So nikaita sistangu hapo kwa shop. Nikamwambia, aki sis, if your friend was pregnant, what could you advise her to do? Because at the moment nilikuwa na feel kutoa ndo ilikuwa option. Yeah, so akaniambia, mi siwezi muadvise atoe. So kwa roho yangu ninasikia nimwambie tu niko nayo, nasikia atanijudge. Alafu at the moment home nilikuwa nasikia watu wananichoki. Yani I don't even know what to say. Oh my God, I don't even know why I'm smiling. But nakwambia it was, ushaikuwa na mixed feelings, hujui ureact aje, hujui, yani you don't know anything at the moment, hujui kabisa. So that friend of mine who had advised me about the remedy, akaniambia, don't worry, just have the baby, it will be fine. Akaniuliza, na umeambia baba ya mtoi? Nikamwambia, wa? Sasa that's even the worst. Juu sijamwambia, sijui kama ataruka, sijui atafanya nini. God! Sijaambia hata my mom. Yani nobody knew. Ndo huyo mimi, I took my phone, texted my mom on WhatsApp. I told her, Mom, I'm expecting a baby. Because I didn't want to face her. Nimwambie, sikuwa nataka kugongwa kofi ama Home, I don't know, hizo ndo nilikuwa nafikiria anaweza nifanyia. So hiyo jioni nimetoka job saa 2:30, nikienda home nikapigia nani? Baba mtoto. I told him, "Babe, guess what? We are pregnant." Akaniambia, "Usijali." Hata imagine he didn't ask me ati kama sijui I know the father ama what. Oh my God, I have the best man ever. I thank God for that. Akaniambia, "Usijali." I can't even remember what he told me, the exact words, but he was so cool with it. Ali accept right away. So mi nilikuwa namwambia, "Babe, we have to remove it because niko na plans za future yangu." And he was like, "No, you can't remove my baby. My baby, you can't and you won't." Hey. Sasa mimi at the moment nasikia, yeah, ame accept, ata take responsibility. And the other side I'm like, oh my God, what do I do? What do I do? So nikienda home, mom hakuwa, and I was so tired from the work, from the job, yani. So I just went, ate, then nikalala. So nilikuwa na avoid tu tupatane na mom juu sijui reaction yake, sijui ni aje kutaenda, I didn't know. So unfortunately ama fortunately, mom alikuwa ashaambia my sisters. So kila mtu ako, yani ako mixed feelings, mixed reactions, hata hawaniongeleshi. I didn't even know what was running through their minds because nobody even, hakuna mtu alisema anything. So that weekend I was to meet with my boyfriend, my man sasa. Juu I had told him we have to meet, we talk about this, because where it was messing up around with me. Imagine hata nilihave kuambia boss wangu, nikamwambia, "Hey boss, iko hivi na hii na hivi," and she was so kind, she was like a friend to me. Akaniambia, "You don't have to abort the baby. See, the baby is here and the guy has accepted responsibility, you keep it." Mimi nikamwambia, "Aki no, I can't do this because I had plans to 1 2 3 1 2 3." Akaniambia, "And how asa ulifikiriaje kwenda kupata ball, Sheila?" Aki hivyo tu ndo aliniuliza. So I felt so bad. Nikamwambia mimi hata itakuwa ngumu kuendelea na kazi because the perfumes now are making me feel nauseous. Nasikia tu kutapika, ma customers niko moody about them. Kuna wenye I'm moody, kuna wenye nina na go along na wao vizuri. So hey, it happened. So si my mom akacall a friend of hers, akamwelezea situation, ndo sasa tuongee sasa juu sijui, I think alimwambia niongeleshe. Akanipigia akaniambia, "Sasa is this true?" Nikamwambia yes. Na has the guy accepted? Nikamwambia yes, he has accepted, hana shida. So akaniuliza, "Na umeenda hosi kupima?" Nikamwambia bado sijaenda, but nimepima na hizi za chemist and it's true, niko nayo. Wa my friend. Hey. So niko hapa scared, frustrated, bado niko depressed, niko na mixed feelings, sijui niende home. Actually, nilianza sasa kukataa kwenda home juu ninaogopa nakuja kwa chali yangu. At least huku nilikuwa na peace. Huko nilikuwa na peace, peace of mind, yani nilikuwa na feel, hata si feel mixed reactions tena cause yeah, we were cool with him. So the time that we met with him, nikamwambia, "No, we have to remove the baby. We have to." Naona sahi it was 1 month, then it was 1 month old. Nikamwambia we have to remove it because I want to go to Qatar. That was one of my dreams. Like hiyo ndo ilikuwa my next move. I wanted to go to Qatar, by the way. So unaona hiyo ni one iko cancelled. I wanted to look for an attachment. I couldn't sasa juu ya ball. So nikamwambia kimi have to. Akaniuliza, "Do you love me?" Nikamwambia, "Yes, I love you, but we have to remove the baby. We are both not ready for it."
Akaniambia, "No, don't worry, we'll keep the baby." Si mi nimeaccept? Nikamwambia yes. So hey, mimi kwa akili yangu tu niko remove, remove, remove. Hata sifikiri kitu ingine, mi niko tu abort, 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 abort. Nilikuwa nimesema nikilipwa hiyo mwezi nitatafuta zile dawa fulani, I don't even know their names. Nitatafuta dawa, I go do the removing. Oh God, Mungu akianisamehe. Hiyo ilikuwa reaction ya faster faster 'cause I was not in my right senses then. Alafu nilikuwa napitia so much, ni rejection ama ni nini, hata singe explain. So hiyo mwezi ya kwanza after kujua, kudiscover, kusema, ikaisha vizuri. At least mom hakuniongelesha anything. After the friend talked to me about it, mom didn't say anything. I don't even know why. So I'm here with my baby in my stomach, growing, growing. Actually, si ati nilikuwa nataka kutoa. I think ni venye tu nilikuwa scared. So mtoto anakuwa, anakuwa. Then it reached a point, like unaona venye ilipata mom na shock. So akaanza kubehave funny funny. Me, I decided, oh no, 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 I won't stay in this house. No. Nikaamua nikuje nikae na the man. So tuko huku tumekaa. So nikaenda actually that December after discovering my pregnancy, ndo nikaenda clinic the next month. Sasa nilikuwa nisha accept. Nikaenda clinic vizuri, nikaangaliwa, nikapimwa everything, everything. So nikaanza, actually hiyo ilinimotivate kuendelea tu kukeep the pregnancy. So my man was there encouraging me. Yani he was so good to me. He has always been like that actually. Si ati alichange after tulipata mtoto. So yeah, so the first month, the second ndo nikahamia kwake. So mtoto tu anakuwa vizuri. Actually, I was so happy. Despite the fact that it was unplanned for, I was so happy. It happened rather. So nikaenda clinic. So sikuwa najua kuna dawa I was to take, zile za damu. Inaitwaje? I can't even remember the name. Sasa hizo zile za iron. So the fourth month bado nikiwa pregnant ndo nikaenda hospitali, nikaambiwa since your belly is becoming big, sasa hata wanaweza fanya scan waone mtoto ama gender ya. Nikaambiwa kuna dawa nilikuwa napaswa kukunywa nichukue. I was so careful. Actually sikuwa nafanya kitu. My job was just to wake up, eat, watch, sleep. Yani that was my routine. Sikuwa hata ninafanya anything. Oh my God. Pregnancy, pregnancy. So yes, basically kukunywa hizo madawa, kutembea tembea ilikuwa inasaidia sana, na kukula matunda kila siku. Every day I ate fruits na kukunywa maji mingi sana. Yeah, and then kulikuwa na tetanus vaccine yenye mtu alikuwa anapaswa kudungwa, I think thrice, iko kwa hiyo kitabu ya clinic. So yeah, and I thank God juu nilimaliza pregnancy journey yangu vizuri and I went and gave birth to my baby. Now ni mkubwa, though si mkubwa sana, she's going to 2 years now. And I thank God juu I had support from my man. At least hata pia mom came around na pia siblings wangu wakaanza kunitreat vizuri and it became all good. Yeah, and basically that's it. So continue commenting, sharing and subscribing sana sana. Yeah, for more content like this. Mtu ako kwa hiyo situation yenye nilikuwa, so unaweza kuwa maybe una go through rejection na uko pregnant.
Don't worry. Hata kama the man has refused to take responsibility, sweetie, you go hard on it. Fanya kazi kama unaweza, ufanye kazi kabisa, you keep on saving for your child. Juu wa kuabort mtoto si solution kabisa. Najua wengi mtanipiga mawe mniambie sijui nini nini kutoa. Okay, in some instances kama daktari ameapprove maybe condition yako haiko poa, unafaa utoe, hapo sitasema usitoe ama nini, but kama uko able kucarry the baby, imagine, just do that, because God gave you, God alikuwa na reason yako kupata huyo mtu in the first place. So na pia wewe you went and did the act na maybe hukujua, just keep the baby, umzae tu vizuri. Imagine, actually it does nothing to you. Hata ukiabort, kama ni shape yako itaharibika tu, kama ni nini, so just keep it. Hiyo ndo point. Just keep the baby and pray to God, believe in God. Na kama ni hizo dawa za iron, take them because zinasaidianga na growth ya mtoto. Na kama ni hizo matunda, hizo maji, just take it. Take it like you're doing it for the baby. Usimnyime anything. Juu tena pia if you don't do the things that you're supposed to, mtoto anatokanga maybe na defects. Pia usitumie drugs, hizo vitu zenye utafungiwa na daktari usitumie, ndio mtoto wako agrow vizuri. Yeah, thank you, that's my time. Bye.